Ali, karibu sana.
Asante sana, nilimisi hilo neno la maalumati.
Maalumati.
Nimefurahi kulisikia hilo.
Abisai mpaka sasa hivi kashalichukua hilo.
Kalibeba eh?
Kalibeba.
Kachero sio mtu wa kipolepole kiukweli. Lakini nilifurahi wakati ule mna jadili kuhusiana na George Mpole na mkamkumbushie na Mayele ya kwamba kuna nyakati hawa watu walikuwa wanashindana hivi, lakini mwisho wa siku Mayele yupo zake huko, yeye ndo anakuwa mfungaji bora katika CAF Champions League na amecheza fainali na timu yake imechukua kombe, lakini
Ndio. Wanashindana, naam. Yeye amepewa thank you na Pamba.
na Pamba. Kiukweli ni jambo la kutafakarisha sana.
Kabisa.
Kama unakumbuka wakati ule wanashindana Mayele na Mpole, ni kama jambo lile lilitaka kuwa kama la kitaifa hivi. Kuna nyakati sijui kama unakumbuka kabisa wakati ule mpaka
Sana.
Alikutaka lilishakuwa la kitaifa. Lilikuwa la kitaifa.
lilikuwa la kitaifa na kuna watu waliweka mpaka pesa kusema kwamba Mpole akiwa mfungaji bora basi tutampa kiasi fulani cha pesa.
Ilikuwa ya kitaifa.
Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka vizuri eh?
Si juzi tu hapa.
Juzi tu hapa aliwezi kusahaulika la juzi tu.
Lakini leo hii
Kiukweli hilo ni linatusikitisha kiasi kwa sisi wa Tanzania. Tunatamani kuona wachezaji wetu wawe wana mwendelezo kama vile tunavyomuona Faisal toka ameanza kuimbwa, yani sasa karibuni misimu mingapi, minne sasa, sijui mingapi, anaimbwa tu Faisal.
Kabisa. Kabisa.
Basi iwe kiigizo chema kwa wengine. Ama unasemaje?
Nakuunga mkono.
Naunga mkono eh?
Nakuunga mkono.
Au unataka kusema neno? Huyu bwana kama
Abisai ana neno, anataka kusema neno.
Michael kama vile ni miongoni mwa wale waliochukua fomu na leo hii wana kitete, maana saa 6 hapa.
Saa 6 mchana eh?
Saa 6 mchana.
Muda wa kuchinja utafika.
Kuna wanangu wako.
Wako front.
Kuna andaa kabisa maneno ya kuwapa pole ama kuwapongeza.
Sasa si unajua
Unawaambia tu kwamba bwana, subiri wakati ujao, mama kakuona.
bila shaka Mungu atasaidia.
Bila shaka Mungu atasaidia.
Ana wengi wa kuwasaidia sasa.
Mimi kwa wachezaji wetu, kwa maana wachezaji wa Kitanzania, samahani kama nitakuwa nakosea, lakini nidhamu changamoto.
Naam. Nidhamu eh?
Yes.
Nidhamu ya kujitunza wenyewe ama ya kujitunza.
Nidhamu ya kujitunza. Yani hiyo ndo sumu kubwa sana kwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu wana hiyo changamoto.
Sawa sawa.
Tumeona baadhi wanatoka kwenye timu za madaraja ya katikati wanakwenda kwenye timu kubwa, lakini hawapati nafasi. Sio kwamba ni wabaya au hawafai, ni kwa sababu wanaenda kubadilisha pia hata mfumo wa maisha.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nao hiyo pia imekuwa changamoto. Unazungumza George Mpole, mmoja kati ya washambuliaji walikuwa bora sana, lakini leo unazungumza ameshindwa kucheza Pamba, alikwenda DRC alishindwa.
Yeah, okay. Ni kweli.
Nini kilitokea mimi sijui na wewe hujui, lakini unaona namna ambavyo unarudi tu kwenye discipline.
Naam. Yeah.
Discipline ni si kuwasalimia watu barabarani.
Ni kweli.
Discipline ni namna ambavyo unavyoishi. Yaani wewe ni mchezaji, unalala masaa mangapi?
Unaivisha. Yeah. Ndio.
Vyakula gani unakula?
Nakula ndio.
Mazoezi unafanya vipi? Vitu gani ambavyo unaona vitakuathiri kwenye performance yako ya uwanjani unaweza ukaachana navyo.
Yes, yeah. Yeah. Ndio.
Sisi kidogo ni changamoto. Saa 8 usiku unakutana na mchezaji yuko ananunua chips anakula, alafu kesho saa 10 unakutana naye uwanjani anacheza mpira. Sasa unaona amelala saa ngapi?
Sawa. Sawa sawa, nashukuru sana Michael Johnson Nguli na wengine wote ambao mmechangia.
Mbona Nguli kasema chips tu?
Ndio hivyo hivyo kwenye chips kuna mengine pia humo.
Afu chips huwa inapata shida.
Hivyo ndo vinavyozungumzika.
Hivyo ndio vinavyozungumzika kwa sasa.